Maji na kupeleka katika kaunti ya Machakos, ambavyo kama nilivyokuambia awali ni kwamba tunafuatilia unyo unyo azma ya NASA. Amimo, umekuwa katika misheni ya kufuatana na hawa mabwana, sijui umefikishana nao wapi kufikia sasa, wanasemaje, mikao yao itakuwa namna gani?
Asante sana Lofty. Hapa nilipo ni Machakos, wakazi sana sana wapaita Mayakos, lakini ni mji wa Machakos ndipo leo wale vinara wanne wa chama cha NASA watakuwa wakijumuika katika mji huu, na mwanzo itakuwa ni kwamba watakuwa na ule tuseme mkutano, tuseme ule wa bunge fulani, tuseme ule bunge ndogo, ambapo wataweza kupata maoni kutoka kwa wananchi kuhusu haswa ni masuala yapi ambayo wangependa kuona yakitiwa kipaumbele. Kumbuka kwamba hii ni misururu mojawapo ya ile misururu ya mikutano ambapo vinara hawa wa NASA ambapo wamekuwa wakiendeleza kote nchini kabla ile tarehe Januari 30 ambapo tunatarajia yule Raila Odinga aweze kuapishwa kama rais wa wananchi na naibu wake Kalonzo Musyoka pia naye akawa kuapishwa kama naibu rais wa wananchi. Na katika hapa Machakos tunajua kuwa kikao cha kwanza kilifanyika kule Kilifi, tukakuwa pale tarehe 7 mwezi huu, tukakuwa na kikao kingine kilichofanyika kule mji wa Kakamega magharibi mwa Kenya, ambao ilijumuisha kaunti kadhaa sehemu hiyo magharibi mwa Kenya, na hii leo ni eneo hili la Machakos ambapo pia kaunti kadhaa zinazo karibu kaunti kama 4 za maeneo haya, tuseme Makueni, kuna kaunti kama Kitui, kaunti kama tuseme pia hapa Machakos zitajumuishwa katika kikao cha leo kuweza kupata maoni ya wananchi. Kwa hivyo ni mojawapo ya zile misururu ya mikutano ambayo imepangwa kabla ile tarehe 30 ambayo imesema ndio itakuwa kilele cha shughuli hii. Na anayejiunga nami ni yule aliyekuwa wakati mmoja mbunge katika bunge letu la Afrika Mashariki, Peter Mathuki, ambaye pia niye mshirikishi wa kongamano hili hapa Machakos. Labda atueleze mengi kuhusu kikao hiki. Mheshimiwa, tunaona leo kikao hasa ni mpangilio ni vipi?
Asante sana. Kwanza tunaomba kuwaalika hapa Machakos. Mnajua kwanza kongamano la kwanza lilikuwa kule Kilifi, ndio sasa tukaenda Kakamega na sasa hivi tuko Machakos. Tuko Machakos sababu tunataka kama viongozi wa NASA ndio wawe wanasikiliza wananchi wanasema nini haswa. Kwa hivyo ikiwa ni kulingana na katiba yetu ile kwamba ni vizuri kuongea na kusikiliza vile wananchi wanasema. Kwa hivyo viongozi watakuwa Machakos wote, wote wa NASA wasikilize kabisa, wasikie wananchi wa Machakos, Makueni na Kitui haswa wanasema nini kuhusu uongozi wa nchi hii, kuhusu mambo ya la bunge la wananchi, kuhusu mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri kabla viongozi hawajafanya jambo lolote kule wasikilize wananchi wanasema nini. Kwa hivyo hii tuseme ni mkutano moja kutoka Lower Eastern, ndipo sasa viongozi na wananchi wenyewe waseme vile wanatarajia na vile wanataka nchi hii iongozwe. Na kweli kabisa iko kwa katiba yetu.
Na nikiona ni kwamba labda kikao kabisa ule mkutano utakuwa wa hadhara na umma, itakuwa labda mwendo wa saa 8, lakini kidogo naona kabla hapo naona kuna labda mnaandaa kuwe na kikao kile cha viongozi na wananchi. Sijui mbona mmefanya mpangilio.
Unajua kikao cha kwanza kenye kitakuwa golf hapa Machakos Golf Club ni kongamano ya viongozi wote kutoka Lower Eastern, viongozi wote, viongozi wa ndeni, viongozi wa kisiasa, viongozi wa wote wa kila aina, ndio tusikie maoni yao ama maono yao kuhusu mambo yanaendelea na siasa za Kenya. Kwa hivyo kongamano la kwanza ama mkutano wa kwanza utakuwa ni mkutano wa viongozi na utakuwa hapa Machakos Golf Club. Kongamano la pili nitakuwa ni viongozi waende kule Bus Park, ndipo sasa waongee na wananchi na watakuwa wanasema kuambia ni tumefikia wapi, viongozi wamesema nini na tumefikia wapi kusema. Kwa hivyo ni vizuri baadaye, badala kusema hapa na mambo yoyote yatatokea kutoka hapa, twende kwa wananchi tuwaelezee wananchi na viongozi wanasema hivi, ndipo pia tusikie wanasema nini. Kwa hivyo itakuwa mwendo wa saa 8, lakini ya kwanza inaanza wakati wowote tayari, wakati wote tunaanza sasa kikao cha viongozi hapa.
Na tuseme sasa kutoka hapa Machakos, wananchi watarajie vipi, Wakenya watarajie vipi kutoka Machakos? Sababu tuliona ule mkutano uliokuwa wa kwanza kule Kakamega kulikuwa na baadhi ya mapendekezo yaliyoafikiwa katika kile kikao. Sijui hapa Machakos napo mambo itakuwa vipi?
Ndio posa tunangojea sasa tusikie wananchi wenyewe wanataka kusema nini, wanataka nini, ndi mambo yote watasema na wanataka tuweke tuseme. Wakisambia tuende Kwa njia fulani, basi twende kwa vile wananchi wanasema. Kwa hivyo ndiposa tunangojea tusikie wananchi wanasema nini, viongozi wanasema nini, na vile watasema ndiposa sasa viongozi wa NASA wenyewe watachukua mwelekeo. Si vizuri kusemekana oh, ni Raila anafanya hivi, ama ni Kalonzo anafanya hivi, ama ni Mudavadi, ama ni Wetangula anafanya hivi. Ni vizuri wasikilize wananchi kabla hawajafanya, wananchi aswa wanasema nini. Na ndipo sasa tuko hapa sasa.
Asante Lofty, wasikia pale tu yule Mheshimiwa Mathuki akitueleza jinsi mpangilio ya masuala haya yanavyoendelea. Eti wananchi ndio wanapewa kipaumbele waweze kutoa maoni yao kwa wale viongozi kabla viongozi hawajasema labda kuwafikia na ni vipi. Na labda niweze kuzungumza tu na mama mmoja hapa ambaye namuona, labda nadhani namuona umevaa, naona umevaa zile magwanda rasmi ya chama cha Wiper, sijui ni vipi majina tu?
Hii ni ngoma ya Wiper. Jina yangu ni Bendeta Mweni Musyoka, mheshimiwa wa Wiper. Tunangoja Kalonzo, ile kitu atatuambia ndio tutafuata, hata ikiwa ni nini, hatujali.
Na labda tuseme kidogo, kuna hili swala la kuwaapisha Mheshimiwa Raila na Kalonzo kuwaapisha, sijui mtazamo wako waona hii ndio njia ya kuelekea ama ni vipi?
Hiyo ni ya Kalonzo, atatuambia ikiwa atasema Raila apishwe, ataapishwa. Akiwa asemi apishwe, ni sawa, tutafuata ile Kalonzo atatuambia.
Asante sana. Huyo ni mama pia akijaribu tu kutupa maoni yake kuhusu kongamano la leo hapa Machakos. Kutoka hapa Lofty nadhani kutakuwa na mengi zaidi, ndipo ndio utasema mkutano ndipo unapangwa kuanza na viongozi wanatazamiwa kufika hapa wakati wote ili labda shughuli hii ikaweza kuendelea. Lofty.
Naam, Amimo, pale nyuma nimeona umewekewa mwavuli wa alama za Wiper, chama cha Wiper. Karibia niseme tayari umetiwa chamani, lakini kulikuwa na fununu kwamba kutakuwa na mikutano ya faragha, ikasemekana labda mmoja utafanyika mwanzoni mwanzo kabla ya kuja pale kwa wale vigogo. Hii mikutano ya faragha namna gani? Pengine una fununu ya mambo ambayo tayari yanaendelea katika hivyo vikao?
Kiss that leads you to believe that this chase will end happily.
Ule mpangilio wa mwanzo eti labda viongozi wangekutana pale Maanzoni kabla ya kufika hapa uwanja wa gofu hapa Machakos. Ilisemekana kwamba kicho kikao nafikiri kilifutiliwa mbali kwa sababu kwa vile tuliweza pitia pale Maanzoni mwanzo mwanzo na tukaulizia viongozi hapo mishale ya saa 3 asubuhi walikuwa hawajafika pale, ndipo tukaelekezwa tukaelezwa kuwa tuje hapa mjini Machakos katika huu uwanja wa golf ndipo yale mambo yale tuseme kikao kitafanyika. Na hivi ninavyozungumza nawe ni kwamba kuna lile sehemu ambalo limejengwa tuseme kibanda ambacho wananchi watakuja waweze kuketi pale na waweze kuzungumza kuhusu yale masuala. Na naona hapa labda yule aliyejaribu kuwania kiti mbunge wa kitambo wa Kathiani Wavinya Ndeti amefika hapa ya Sindwele tuseme.
Yaliyondwele sipite.
Ndivyo sasa naona leo tuna mkutano hapa Machakos kuhusu lile bunge la wananchi. Sijui maoni yako ni vipi kuhusu kikao hiki cha leo?
Kikao hiki ni kizuri kwa sababu sisi Wakamba, the Kamba Nation, tutaweza kusema zile injustice tunaona tumeshafanyiwa kutoka tupate uhuru, na yale tunataka yaendelee katika nchi ya Kenya. Tunataka umoja na umoja utakuja watu wakikaa chini waongee, wakuwe kitu kimoja. Ya? Kama watu hawawezi kuongea, kuketi chini waongee pamoja, then hakuna umoja. Lazima viongozi wote wakae chini ndio tuweze kushikanisha Kenya na Kenya isonge mbele.
Na tunaona wale labda upande wa Jubilee wanasema hawa masuala, iwapo mnataka mazungumzo tu yatakuwa ni jinsi serikali inaweza kunawiri ama kuboresha mambo ya maendeleo na uchumi, wala sio siasa. Wanasema siasa imepita, tugange yajayo.
Hakuwezi kuwa na maendeleo kama watu hawajasikizana. Hata bwana na bibi nyumbani kama hawaelewani, hakuwezi kuwa na maendeleo katika hiyo nyumba. Mnaweza kuwa na pesa yote na kila kitu, lakini kama hamsikizani, then maendeleo hawezi kuwa. Kwa hivyo na mimi ningeomba viongozi wetu wa jamani, hii Kenya ni yetu sisi wote, na hatutaki mgawanyiko wa Kenya. Unasikia Wakosto wamesema wanataka kwenda peke yao. Haya, kila mtu akisema anataka kwenda peke yao, tutakuwa na Kenya ngapi kwa hii Kenya? Ya? Ni vizuri tu watu kukaa chini na kuongea. Tunasema sisi tunaongea tukifuata katiba. Mtu asitoke, Jubilee isitoke nje ya katiba, NASA isitoke nje ya katiba. Tufuate mikakati ya katiba na tukifuata shida zote tuko nazo tutaweza kutatua. Ya? Kwa hivyo sisi hapa kama the Kamba Nation tumekuja kuongea. Kama Wakamba tuseme, tupatiane maoni yetu vile tunataka Kenya isonge mbele.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Wavinya Ndeti akijaribu kutueleza maoni yake kuhusu jambo hili, na labda mengi zaidi tutaweza kuwapata wakati viongozi watakuwa wakizungumza kule kwenye jukwaa na pia wakikutana na wananchi watakapoeleza ni yapi na labda mustakabali ni upi kutoka hapa. Lofty.
Amimo, pengine ungekuwa umemuuliza tuachilie angalau methali moja hivi yule mheshimiwa kabla ya kwenda, lakini si neno. Ukimpata unaweza kumuuliza angalau msemo moja ama methali moja kuhusiana na yanayoendelea. Asante sana. Huyo ni Patrick Amimo, yuko Machakos, atakuwa anatupasha.